Kuna mjadala mzito kwamba licha ya kuwa na ubora ambao walikuwa nao, lakini kiuhalisia kwa walinda mlango ambao wamewahi kuhudumu hapa Tanzania, baadhi ya watu wanaamini kwamba Djigui Diarra hamfikii Juma Kaseja kwenye kiwango cha udakaji. Hili kwako unaweza kulizungumzaje?
Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Kabla ya Diarra katika ardhi ya Tanzania, kipa wangu bora alikuwa ni Juma Kaseja. Of course kuna Peter Manyika, kuna wakina Ivo Mapunda, wamepita Mohamed Mameja, wamepita wengi sana, eh? Lakini niseme kitu kimoja. Toka kuumbwa kwa misingi ya dunia, toka kuumbwa kwa misingi ya dunia, Tanzania imebarikiwa kupata kipa bora na makipa wengi wanatakiwa kujifunza mambo mengi kutoka kwake. Na niseme tu wazi, Diarra ni golikipa ambaye anatakiwa kuheshimiwa. Na hii kila siku ninaisema, siku ambayo Mshery anatoka katika klabu ya Yanga akiwa hana ubora hata nusu ya Diarra, yule kijana anatakiwa kupelekwa katika milima ya Sheikh Kingalu kule Morogoro, wakamtandike viboko vingi sana, kwa sababu atakuwa hajamtendea haki Engineer Hersi wala uongozi mzima wa Yanga kuruhusu aendelee kuwa chini ya golikipa bora kama Diarra, alafu asiondoke na mambo makubwa kuja kulisaidia taifa siku za usoni. Sikiliza, Diarra ni golikipa ambaye ni golikipa naweza nikasema wa kisasa. Anakuofa kila kitu. Ana uwezo wa kucheza kwa miguu, ana uwezo wa one against one, ana uwezo wa zile stopper shots zinazokuja. Yani ni kwa upande wa magolikipa naweza nikasema ni complete package, ni package iliyokamilika ya magolikipa. Kwa hiyo kwangu mimi kumfananisha Diarra na golikipa yoyote ambaye ameshawahi kupita Tanzania ni kuukosea adabu mpira, ni kumkosea Diarra mpira, ni adabu, lakini pia ni kuwakosea adabu viongozi wa Yanga ambao wanatumia gharama kubwa kuhakikisha kwamba Diarra anabaki. Na nilisema katika AFCON hii, nilisema kama utakuwa na kumbukumbu, Yanga wakifanikiwa kuretain sign ya Diarra msimu huu na msimu unaokuja, watakuwa wanaume katika bara la Afrika. Yanga wakifanikiwa kumretain Diarra msimu huu ambao unaingia duru ya pili na msimu unaokuja wakafanikiwa kuwa naye, Yanga watakuwa wamekomaa na wamejihakikishia uimara wa misuli ya kifedha katika mpira wa Afrika. Kwa sababu amini maneno yangu ninayokuambia, ofa zinazomiminika katika dawati la Diarra sasa hivi na uongozi wake ni yeye mwenyewe aamue kufanya kudra na
Je, bado una ndoto lakini hauna ujuzi? Unataka kujifunza ujuzi unaokupa kipato cha haraka? Basi Labella Touch Academy inakuletea muhula mpya wa mafunzo ya vitendo kwa 100%. Jifunze makeup na kusuka, kupika na kupamba keki, spa, kushona na kupamba kumbi za sherehe. Chuo kimesajiliwa, cheti hutolewa na ujuzi unaokupa kipato cha haraka. Nafasi ni chache, piga simu sasa 0792887116. Labella Touch Academy, tunabadilisha shauku yako kuwa taaluma. Karibuni sana.
kuamua kuheshimu maisha ambayo ameishi na mtu kama injinia na kukubaliana naye mshahara ambao utakuwa na maslahi kwake, akaendelea kubaki Yanga. Lakini akiona kwamba ni wakati wangu sahihi wa kutoka kwenda kucheza kwenye ligi tofauti tofauti duniani, kwa sababu naona Diarra Ufaransa anacheza vizuri, Diarra Uturuki anacheza vizuri, Uarabuni Diarra anacheza vizuri, anacheza popote pale. Ni golikipa ambaye hatakiwi kufananishwa na golikipa yoyote katika ardhi ya Tanzania yoyote, na maanisha waliopo sasa hivi hatakiwi kufananishwa na golikipa yoyote wa ndani wala wa nje wala ambao wameshawahi kucheza katika ligi ya Tanzania. Ana daraja lake ambalo amelitengeneza.
Unayazungumza hayo, lakini wengi wanaamini kwamba Juma Kaseja ameyafanya haya ambayo ameyafanya Djigui Diarra kwenye udakaji, kwamba huenda alikuwa bora zaidi kuliko Djigui Diarra.
Na labda niwakumbushe wanaosema hivyo kitu kimoja. Juma Kaseja alikuwa ni kipa bora sana na ni mzuri, lakini alikuwa hajakamilika. Alikuwa sio golikipa wa kisasa. Ukiwa na Diarra una wachezaji 12. Ukiwa na Diarra una wachezaji 12.
Una golikipa ambaye ni mchezaji. Una golikipa ambaye atakupa vitu tofauti tofauti. Una golikipa ambaye akikaa golini anatisha. Una golikipa ambaye ametoka safari ya mbali akaja akadaka dabi ya Kariakoo na bado akafanikiwa kuzuia stopping shot za kutosha. Na kuna moja alistretch akaitoa, akatoa mpira katikati ya miguu ya Ateba. Huyo ni mchezaji ambaye ametoka airport akaikuta timu iko uwanja wa Mkapa inafanya mazoezi, akaunga, akaenda kupasha misuli moto, akazama ndani na bado akafanya mabalaa makubwa. Huyo ndo Djigui Diarra. Huyu ni golikipa ambaye ameibeba Mali katika mgongo wake mashindano haya yote ya AFCON. Huyu ndo Diarra ninayemzungumza mimi. Sasa utanikumbusha ni mashindano gani makubwa ambayo Juma Kaseja amecheza ama golikipa yoyote wa Tanzania amecheza kwa mafanikio makubwa kama Diarra? Kwa sababu mimi nataka kitu kimoja, tusizungumze ushabiki wala tusizungumze kioyaoya, tuzungumze facts.
Yaani tuzungumze kuhusiana na kiwango. Wewe unazungumza kwamba kwa sababu Diarra anacheza timu ya taifa ya Mali kwenye michuano ya AFCON. Lakini ukimwangalia
Hachezi timu ya taifa ya Mali tu, anacheza timu ya taifa ya Mali kwa kiwango bora, na kwenye benchi lake kuna makipa ambao wanacheza Ulaya, sio?
Kwa wale ambao wamemfahamu vizuri Djigui Diarra, wamemfahamu vizuri Juma Kaseja, wamemfahamu vizuri Mwameja, wanaamini kwamba hawa ni magolikipa ambao kwa hivi sasa nadhani kwa kipindi hiki wangehudumu kwa kipindi hiki, nadhani haya ya Djigui Diarra yasingezungumzwa haya.
Ni watu ambao wana uchanga wa ufahamu ama uelewa, wanaweza wakamfananisha Diarra na golikipa yote ambaye ameshawahi kucheza Tanzania. Ni watu wenye uchanga na ukomavu wa mpira, wanaweza wakafanya hayo makosa ya kifundi, kama ambavyo watu wanawafananisha baadhi ya wachezaji wakiwa katika klabu kama Yanga ama Simba ama klabu yoyote ile. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Ukimzungumzia Djigui Diarra unazungumzia golikipa namba 1 katika timu ya taifa ya Mali. Hilo jambo la kwanza utakalo ulielewe. Na tukizungumzia Mali hatuzungumzii Tanzania ambayo imeenda kama best loser AFCON. Hatuzungumzii nchi ambayo kwenye rank za football iko chini. Tunazungumzia Diarra ambaye amemweka mtu kutoka huko alipotoka mbali kwenye national team ya Mali, mbao ndefu, mwanaume anaanza. Na sio anaanza tu, anaanza kwa mafanikio na kuibeba timu kwenye mabega yake. Zingatia hilo neno. Zingatia hilo neno. Na ni mchezaji pekee kwa upande wa magolikipa ambaye anacheza ligi ya ndani ya bara la Afrika ambaye yuko katika mashindano ya AFCON kwenye zile timu 8 bora.
Yaani kwako wewe unaamini kwamba
Sio kwangu mimi tu, kwa mtu yeyote mwenye akili timamu na anayejua mpira, hakujawahi kutokea golikipa kama Djigui Diarra kwenye soka la Tanzania.
unaamini kwamba hakujawahi kutokea mlinda mlango kwenye soka la Tanzania
Kama yupo mtaniambia.
kwa magolikipa?
Nimekutajia magolikipa wangu bora wa ligi ya Tanzania.
Utofauti ukoje? Yaani utofauti wa yaani kwamba kitu ambacho amewashinda magolikipa wengine nini?
Diarra kawazidi wote miguuni. By nature Diarra ni kiungo, ujue. By nature ameanza mpira kama kiungo. Akawa converted kama akarudi goalkeeper.
Ulishawahi kumtazama Juma Kaseja wakati anadaka?
Kama hakuwa na composure ambayo Diarra anayo.
Kwa maana Juma Meja usha
Hakuwa na composure ambayo Diarra anayo. Hawakuwa. Hamis Tambwe kabla ya kuwa mshambuliaji alikuwa golikipa, sio? Si ndivyo?
Ndio.
Sasa Diarra kabla ya kuwa golikipa alikuwa ni kiungo. Kwa hiyo sanaa yake ya kupiga pasi sio ya kutengeneza kama ya kina Mwameja, ya kina Ivo Mapunda, ya kina Kaseja na the like. Yeye sanaa yake ya kupiga pasi anaitoa kwenye uchezaji wake akiwa kama kiungo. Hilo jambo la kwanza. Lakini ni golikipa ambaye anacheza mpira wa kisasa.
Djigui Diarra.
Ana uwezo wa kuipandisha timu. Kwa sababu gani? Ana uwezo wa kuchukua mpira mguuni kwake akailazimisha timu ikasogea mbele huku yeye akianza kuipress. Kwa hiyo ukuta timu ambayo haijui kukabia juu wananufaika hapo. Lakini advantage nyingine, Yanga wananufaika na Diarra pale ambapo unakuta timu inakabia juu kwenye box lako. Unawakeka kama nikipewa pasi na kipa wangu nikimrudishia Diarra, hii pasi itatoka itaenda kwa mtu. Lakini magolikipa wote ambao nimekutajia hao na uzuri wao wote waliokuwa nao, Diarra bado alikuwa anawabiti kwa sababu ana uwezo wa kuipandisha timu, kwa maana ya hatupi mipira, sio golikipa wa kubutua.
Of course ana makosa kama magolikipa wengine kwa sababu hakuna mtu ambaye amekamilika, sio? Lakini perfection yake katika mpira ni kubwa sana, ability yake katika mpira ni kubwa sana bro. Nimekutolea mfano, mtu ametoka kucheza national team kutoka kwao Mali, amekuja kwenye dabi ya Kariakoo, amepanda gari kutoka airport, amekuja moja kwa moja katika uwanja wa Mkapa, ameikuta timu imeshafika uwanjani. Yaani kiasi kwamba walimbebea gloves, viatu na kila kitu kutoka kambini, wamemletea uwanjani. Amefika uwanjani, ametua, ameanza kufanya warm up, akaingia uwanjani. Angalia mabalaa aliyofanya. Ametoa mpira mguuni kwa Ateba ndani ya box la 10 bila kutoa penati. Kipa gani nitajie katika ardhi ya Tanzania ambaye amecheza kama ile afuniki tuta?
Kwa hiyo naamini kwamba hakuna kama Diarra na hakuna anayemfikia
Hakuja, sio hakuna tu, hakujawahi kutokea golikipa bora katika ardhi ya Tanzania kama Diarra. Kama yupo, kwa mtazamo wangu mimi, kwa sababu ninaujua mpira.
kwa mtazamo wako.
Ila ukimsikia mtu oya oya atakutajia tulikuwa na Aishi Manula ni kipa bora, mguuni mbovu. Tulikuwa na Juma Kaseja, ni kweli ni kipa mzuri, bora, safi, mguuni
Je, bado una ndoto lakini hauna ujuzi? Unataka kujifunza ujuzi unaokupa kipato cha haraka? Basi Labella Touch Academy inakuletea muhula mpya wa mafunzo ya vitendo kwa 100%. Jifunze makeup na kusuka, kupika na kupamba keki, spa, kushona na kupamba kumbi za sherehe. Chuo kimesajiliwa, cheti hutolewa na ujuzi unaokupa kipato cha haraka. Nafasi ni chache, piga simu sasa 0792887116. Labella Touch Academy, tunabadilisha shauku yako kuwa taaluma. Karibuni sana.
mbovu. Timu ikiwa inakuwa pressed kutokea juu ndio anaubutua. Tuna hivyo Mapunda mguuni hakuwahi kuwa mzuri. Tuna Mohamed Mwameja anaruka kama pande zote anaziokota, lakini mguuni hayuko vizuri. Tuna Pinpin Kamara Simba ni golikipa mzuri, lakini mguuni hakuna kitu.
Kwa hiyo kwa hili nadhani Yanga wajipange.
Nirudia tena na nilikwambia maneno kwenye interview kadhaa ambazo tumefanya wewe wakati mashindano ya AFCON yanaendelea. Yanga wakifanikiwa kumretain Djigui Diarra katika msimu huu ambao tunauendea, akafanikiwa kumretain, akamaliza, akabaki, msimu huu kaisha, na msimu unaokuja wakaanza naye tena, Yanga watakuwa wamekomaa na wamekuwa na misuli katika mpira wa Afrika.
Na kuna ofa zipo tayari.
Na ndio hicho ninachokuambia mimi. Ofa zipo. Diarra huyu unayemuona na miaka yake ya 30 plus ana uwezo wa kucheza ligi kuu ya Ufaransa, Ligi 1. Ana uwezo wa kucheza Turkey, ana uwezo wa kucheza Uarabuni. Sawa sawa. Ana uwezo wa kucheza ligi ya Marekani, ana uwezo wa kucheza ligi kuu ya Uingereza, kwa sababu ana vitu mguuni. Hawa makipa wetu wengine wanakosa kama Onana ameshadakia Manchester United. Unataka kuniambia kweli Diarra anashindwa kucheza Manchester United ama timu nyingine yote?
Diarra acheza Manchester United.
Kama Onana akacheza,
Kwa hiyo Diarra anamfananisha na Onana.
kwa mimi ninayojua mpira, nimewekewa Diarra hapa, nimewekewa Onana hapa, naondoka na Diarra.
Huyo Onana wa Manchester United.
Mimi ninayejua mpira naondoka na Diarra. Kuna wachezaji wengine hawana bahati tu, na kuna wengine wanaishi kwa bahati.
Ni kwa sababu tu wako huku.
Yes, mtu kama Pacome Peodoh Zouzoua ni kwa sababu tu hana bahati na amezaliwa katika ardhi ambayo kuna vipaji vingi. Kwa hiyo hata collapse zake za national team na nini zinakuwa chache sana. Lakini amini maneno yangu ninayokuambia, Djigui Diarra ni moja ya magolikipa bora sana kutokea katika ardhi ya Tanzania. Mengine yanayobaki ni oya oya na ushabiki wa watu na namna ambavyo watu wanahitaji kupelekwa tu mjini, lakini Diarra ni moja ya magolikipa bora kuwahi kutokea katika ardhi ya Tanzania.
Kwa hiyo Diarra anamuweka kwenye mbao ndefu Onana.
Bwana huyu ni
Kama Kanga wangekuwa wanacheza timu moja, ni mwalimu ambaye atakuwa hana akili peke yake duniani.
100%.
Unaonana hapa, una Diarra hapa, alafu unaanza na Onana unamwacha Diarra kwenye benchi.
Bwana huyu ni
National team ya Mali kuna mtu anakaa mbao ndefu, Diarra anaanza na ameibeba timu yake mgongoni mashindano yote.
mchambuzi Machange JR.
Leo hii Mali ipo hapa ilipofika katika mashindano ya AFCON kwa sababu Diarra aliiweka mgongoni.
Bwana mchambuzi Machange JR ana Funguka, anaweka hadharani kwamba Djigui Diarra ni bora kuliko Onana yule wa Manchester United ambaye aliwahi kuhudumu.
Brother, mimi ni shabiki wa Manchester United. Shabiki kindakindaki. Nimeanza kushabikia Manchester United nikiwa mdogo. Mzee Machange baba yangu mimi ananunulia jezi ya Eric Cantona namba 7 ile ya utoto. Kwa hiyo Manchester United nimeanza kuipenda toka nikiwa huko, nimekuwa na kina Beckham wale wakina George Best, wale wote nimetembea nao. Nakwambia hivi, ni shabiki wa Manchester United, lakini hakuna golikipa ambaye tulishawahi kufanya makosa kumnunua kama Andre Onana. Lakini leo hii kocha yoyote amepewa option, kuna Onana na kuna Diarra. Akipewa performance ya Diarra, akapewa na performance ya Onana, anaondoka na Diarra. Hilo ninakwambia wazi.
Na uko tayari hata kupigwa mawe.
Sio kupigwa mawe tu.
Tukuokotee mawe.
Popote watakaponiona watie moto, watie moto IST yangu pale nje. Namba zangu ni zile zile za IST, hazijabadilika.
Djigui Diarra Hajawahi kutokea mlinda mlango kama yeye Kwa ardhi ya Tanzania.
bora kuliko Onana. kwa ardhi ya Tanzania. Kama kuna mtu anabisha, asije kwa mihemko, aje kwa hoja.
Ni maneno yako wewe mwenyewe Machange.
Yangu mimi mwenyewe ambayo si pesi. Na hii nikisema hivi haimaanishi kwamba wakina Ivo Mapunda, wakina Mohamed Mwameja, wakina hawa nani ambao mnamfananisha naye sasa hivi Kaseja, wakina Manula, wakina nani wote mnaona kwamba sio kwamba ni wabaya. Daraja la Diarra ameliinua kidogo, hawa hawajafika katika hizo climax. Ndio maana nikwambia hivi, nikumbushe ni golikipa gani amewahi kucheza katika ardhi ya Tanzania kwa mafanikio makubwa, akaenda kuperform katika timu yake AFCON mpaka leo hii yuko nao pale akiwa ameibeba migongoni mwake. Katika mechi ya mwisho Djigui Diarra anaondoka na penalty 2 katika mkono wake, lakini ndani ya dakika 90 akiwa ameiokoa timu yake kufungwa zaidi ya magoli 3. Then ni shauri ama ni shawishi kwamba Diarra sio bora.
Kwenye penalty nadhani utamkosea heshima Juma Kaseja, kwa sababu Juma Kaseja kwenye penalty yeye na ni sana uji na mgonjwa.
Ndio nakwambiaje? Katika hayo mimi nimekutajia quality ambazo Diarra anazo. Nimekutajia quality ambazo Diarra anazo. Sasa wewe kama unaza kwako za Kaseja nao utazitaja. Mimi nimekwambia kaibeba mali mgongoni kwake ndani ya uwanja, kafanya saving critical zaidi ya 3. Walivyoenda kwenye matuta akachukua penalti 2, moja ikatupwa, wakakonvert 3, wameingia kwenye mzunguko unaofuata. Golini yuko yeye, na kwenye mbao ndefu kuna golikipa anacheza kama sio Ufaransa atakuwa ni Uarabuni, yuko pale golini. Lakini kijana kutoka Dar Young African, kijana kutoka katika ardhi ligi kuu ya Tanzania, ligi bora namba 5. Hawa ndo watu wanaofanya ligi yetu inakuwa bora. Hawa ndo watu ambao wanaipaisha ligi yetu inakuwa namba 5. Amini maneno yangu ninakwambia, Tanzania haijawahi kubarikiwa kuwa na golikipa bora kama Diarra.